Mtenga. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeelezea kusikitishwa na mauaji ya kikatili ya mtoto Yohana Bahati aliyetekwa nyara hivi karibuni katika kijiji cha Ilelema, Chato, mkoani Geita. Pia tume imelaani kujeruhiwa na kuumizwa kwa mama yake Esther Jonas wakati anatetea uhai wa mwanaye wakati wa tukio lililotokea Februari 15, 2015. Tume hiyo imewakumbusha wananchi kwa ujumla kuwa vitendo vya ukatili wanaofanyiwa watu wenye ulemavu wa ngozi ni matukio ya ukiukwaji wa sheria na haki za binadamu, na kwamba pamoja na kukemea matukio ambayo inaonyesha yamekuwa yakichagizwa na imani za kishirikina, tume imetaka yapigwe vita. Chini ya katiba na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu, serikali inao wajibu wa kulinda raia wake. Tume imeiomba serikali kuwatafuta wale wote wanaohusika na vitendo hivyo na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Na wakati huo huo, ofisi ya Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam nayo imelaani matukio hayo, ambapo serikali imeombwa kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na matukio ya ukatili, mauaji dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi yaani albino, ambayo yameanza kurejea kwa kasi katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Taarifa hiyo imeyataja matukio mabaya hivi karibuni ya utekwaji wa watoto na kufuatiwa na mauaji ya mtoto Yohana Bahati katika wilaya ya Chato mkoani Geita hayawezi kuvumiliwa kuendelea miongoni mwa jamii.